Hakuna anayeweza kufukua ndani ya moyo wa mtu na kujua ya kwamba hapa anawaza dhambi au anawaza jema. Ya unaweza kushangaa katika mkutano mtakatifu kama huu, watu wanamimina mioyo yao kwa Bwana, lakini bado kuna namna mawazo ya dhambi yanakuja tu. Na ngoja niwakumbushe kidogo, dhambi tafsiri yake ndogo tu ni kukosea shabaha, missing the mark. Maana yake unapaswa ulenge hapa, lakini unalenga huku. Halafu mbaya zaidi ni kwamba hakuna anayekosea shabaha asiyejua. Yaani hakuna mtu anatokea anasema ya kwamba nimejikuta chumba namba 202 nalala na mke wa mtu sikuwa na taarifa. Ah, jamani mamdogo, kivipi? Maana yake ni kwamba kila anatenda dhambi kuna mkakati. Na ndio maana wanasema dhambi ni uasi dhidi ya sheria. Sheria inasema hivi, lakini mtu anaamua atenda hivi tena kwa makusudi wakati mwingine. Na mimi naomba niwaambie jioni ya leo, wakati mwingine wana afadhali sana wanaotenda dhambi za wazi na kanisa linawasaidia na linawashughulikia na mwisho wanaendelea kwenye ushirika na baadaye wanarudishwa, wamefanya toba, wamefanya maungamo, inasikia leta ya huzuni maana ameonekana ni kweli ni mjamzito, watu wote wana ushuhuda ya kwamba huyu amepata mimba, na watu wanauliza jamani, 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 kuna ambaye haelewi ya kwamba huyu binti hajaolewa lakini ana mimba. Nasema wakati mwingine ni afadhali dhambi za namna hiyo, maana watu watasaidiwa. Lakini vipi dhambi za siri ambazo hakuna mwanadamu anayejua? Vipi? Itakuwaje siku ya hukumu? Tutasimamaje mbele ya kiti cha Mungu? Hukumu itakapotolewa ni wasafi, ikagundulika ni wachafu. Maana angalau binti anafuta ushirika kwa kweli na mimba yake na anamshukuru Mungu akijifungua anasema, Mungu, nimejifungua nimepata fedheha lakini Bwana nibatizeni tena. Tunamueleweka, anabatizwa anasema Bwana yameisha, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Vipi ambaye hajapata ujauzito lakini dhambi ya uzinzi amefanya? Vipi ambaye hajatunza tu mimba lakini aliichomoa na hakuna anayejua? Tunaweza tukamfuta mtu kwa urahisi maana amelewa anayumba yumba. Vipi ambaye amekunywa na hayumbi? Mimi nilidhani somo la jioni leo sio la kucheka. Kwa sababu ukweli ni kwamba wengi wetu tutaangamia kwa sababu ya siri, dhambi za siri ambazo wakati fulani tulizikumbatia na wengine tumeenda mbali zaidi tukaziita dhambi zetu vipenzi. Tumefika kwenye wakati ambao watu hawajivunii tena kuwa na utakatifu, watu wanajivunia dhambi. Tena wanaweza wakatangaza hadharani, msinione hivi, mimi kwa kweli katika hilo nimeanguka. Yaani kwa kweli hiyo ndio udhaifu wangu, kwa kweli hiyo ndio dhambi yangu. Yaani unaona kama ni kitu cha kujivunia hicho. Na unajua bora sheria Yesu alipokuja anasema, yani nyie mmeambiwa msizini. Hey, hali ni mbaya, sio kuzini tu, kumtazama mwanamke kwa kumtamani tayari. Yaani akapita tu hivyo akasema tayari. Yaani ile we tayari. Yeye umeshalala naye. Tutapataje kupona sisi? Wanasema tukimchukia ndugu yako alafu ukamsonya tu. Yaani anapita hivyo akasema huyu naye, maandiko yanasema umeua. Tutapataje kupona? Dhambi imekuwa kitu cha kawaida. Na watu siku hizi hawaogopi kutenda dhambi. Wala hawana wasiwasi. Watu nao wana upendo. Asante, Mungu akubariki. Tutapataje kupona? Ndio maana Petro anawaambia watu hapana, hapana. Wale ndugu walipochoma mioyo wao wakasema kwa makusudi, wanasema hapana, tumetafakari, tumekusikiliza, tumeguswa, sasa tuambie tufanyeje? Na Petro anawaambia tubuni mukapate ondoleo la dhambi. Nami nasimama mchana wa leo nasema rehema bado ingalipo, tutubu tupate ondoleo la dhambi. Labda niwajulishe kidogo.
Tangu mwaka 1844 kwa mujibu wa maandiko, Yesu ameingia katika chumba cha patakatifu pa patakatifu, na ana mambo makubwa matatu anayoyafanya. Moja, kumeingia huduma maalumu inayoitwa hukumu ya upelelezi, pre-advent judgment. Kila mtu faili lake, namna yake, matendo yake yanapitishwa mbele zake, yanapitishwa kwa ajili ya hukumu. Inaitwa hukumu ya upelelezi. Kila tendo tunalolisema, kila neno tunalolifanya, kila namna yoyote inapita hukumuni. Na ndio maana wakati mwingine wengine tumeenda mbali sana, tunafanya dhambi na huku tunachukulia poa na huku linaandikwa. Tunadhani ni dogo lakini limeandikwa. Uongo mdogo ambao tunaweza tukadhani ya kwamba huu ni mdogo lakini unaandikwa. Siku hizi sio ajabu hata mtu anaitwa kwenye baraza la kanisa, anaambiwa bwana, tunakusubiria, umefika wapi? Anasema dakika 0 na kuja chapu. Hivi are you sure dakika 0? Hivi unajua maana dakika 0? Unajua dakika 0 maana yake wewe upo pale. Kwa sababu dakika 0 unaihesabuje? Na mtu anajijua kabisa yuko huko mbali kabisa Tegeta ya chini, lakini anasema hapo boko chapu dakika 0, nipe dakika 0 nitakuwa nimefika hapo. Yanaletwa hukumuni. Wapo mama wanawadanganya waume zao, wanaficha hela, wanaficha hela. Wapo watu, hela hii imeisha, imeisha tu, kumbe mama ameificha, ameipeleka kwenye kikoba. Litaletwa hukumuni. Waendelea tu. Kwa hiyo Yesu ana hukumu ya upelelezi inaendelea. Lakini jambo la pili linaloendelea inaitwa upatanisho. Yesu anatupatanisha. Tunapata nafasi ya kwenda kuomba na kumwambia ya kwamba Bwana, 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 nimekosea. Na ndio maana nataka niwaambie ni salama sana huu moto ya kwamba tutakwenda tukimtumaini Yesu. Kwa nini tunamtumaini Yesu? Kwa sababu Yesu ni chimbuko la wokovu wetu, kututoa katika asili ya dhambi, kututoa katika makosa tuliyotenda, lakini yupo katika chumba cha patakatifu patakatifu akituombea ili tuweze kupatanishwa na Baba yake. Lakini sambamba na hilo, anatoa msaada kwa nguvu ya Roho Mtakatifu ya kwamba nendeni mkamsaidia fulani, namuona analemewa, ni kama anaomba msaada wa ushindi. Malaika nendeni, Roho Mtakatifu msogelee na yule, msogelee na yule, maana anadai, Baba, damu yangu nataka na yule aokolewe, nataka na fulani aokolewe. Kwa hiyo anatuma wajumbe, wajumbe wengine anawatuma kwenye juma la uamsho ili watu waweze kumpokea Yesu. Wengine anawatuma kwenye Jumatano ya maombi, wengine anawatuma hata makazini kwetu, wengine anawatuma kama wainjilisti wa vitabu katika vitabu vyao wamevishika mkononi. Bwana anafanya kazi ya kuhakikisha ya kwamba hakuna atakayekuwa na udhuru ya kwamba hakusikia na hivyo hawezi kuokolewa. Naomba niwaambie, mbingu zitafanya kila iwezekanalo ili mimi niokolewe. Heri mimi nikaamua na mimi nifanye kila liwezekanalo ili niweze kuokolewa. Cha ajabu, wakati Yesu anahangaika kwa ajili ya wokovu wa mwanadamu, mwanadamu anahangaika kumkimbia Yesu. Anaambiwa hiyo dhambi acha, anasema kabisa, tena anasema kwa jeuri. Yeah, of course. Usinione hivyo, yani mimi ni mtu wa hasira sana, yani na uwezo wa kupiga mtu mpaka naua. Ovyo. Wewe Mungu anahangaika kukuokoa, wewe unajivunia hasira. Alafu unasikia kabisa anasema, ya, hii ni nature ya kabila letu. Kabila letu ndivyo tulivyo. Sisi ukoo wetu wote ndivyo tulivyo. Kila mtu ana mke wa pili. Wewe vipi bwana? Wakati uko Yesu analia, anasema Baba, na huyu na huyu mtumie ujumbe. Na wengine tunatumia ujumbe, tena wengine unakuta ni Waadventista wa Sabato, lakini watutumia ujumbe watu ambao hata sio wa Sabato. Unashangaa wanakuambia, ha, Mama Kibena, yani lundo lote la nguo unazifua na Sabato unaona kama inaingia. Au leo huna Sabato. Yani unaona kama unachukulia poa. Na wewe nitazimaliza tu. Na unaona jua linazama, unazimalizaje? Kuna wajumbe wanatumwa, wanatukumbusha kwenye maduka yetu ya kwamba tuyafunge, Sabato imeingia, lakini tunachukulia poa. Wajumbe wengine wameletwa kwetu hawana sura, hawana maumbile. Wao katika namna ambayo tusingeweza kuwaelewa wala kuwapenda. Lakini Mungu amewatuma.
Cha ajabu, Mungu aliyewatuma tumewakataa, na wakati mwingine tumewatafuta ambao hawajatumwa na Bwana. Pastor, point yako ni nini? Mungu atuhurumie anapotutumia wajumbe wa kutuokoa, na sisi tuchangamke na wokovu wetu.